411, the fourth Archbishop of Nairobi, John Cardinal Njue, has passed on this morning. Sad news for all the Catholics out there. Yeah, he was a very staunch personality in the Catholic nini in his era. So may his soul rest in peace. Tupatane.
Hello good people, karibuni sana. Guys, this is really really sad news. Apostle Cardinal Njue. Oh my God, guys. Hehe. Wakenya, it's the high time tujifunze. Si kulopokwa kila wakati all. Si ati kuona kitu ina trend tu hivi kwa mtandao alafu unakuja kuiongelelea bila kufanya uchunguzi. The first thing I want to say ni ati siku hizi watu wamekuwa wajinga sana. Mtu unaweza amka ufeel okay, uko na grudge na mtu, uko na grudge na TNC Kenya and what you want is to make the family suffer or you want to make her trend na a trend na kitu mbaya ama a trend na ile maybe unataka a trend na kukufa, vitu kama hizo. So guys, Apostle John Cardinal Njue, he is alive. Watu wamekuja na fake news about him wakisema kuwa amekufa and it have really really circulated, guys. Yani hii kitu imecirculate kila mahali. Yani ukienda TikTok ina trend number one, ukienda Facebook ana trend and of which ni news za uongo, ni news za uongo, si ukweli. So guys, it's the high time tujifunze cause hii social media for sure. Just remember kuna watu wengine wako na family, they are in social media. Imagine ukisikia mtu wenu amekufa na hata maybe hukuwa na information, maybe ni mgonjwa, kitu kama hiyo, the pain, yani ile pain huwa inapata mtu, hmm? Only to notice ati ako uhai. You know guys, it's very very sad. Yani kuspread something that is not true. Mm? Mwiti, Mwiti, shame on you. Sikuchukii but shame, shame on you. Yeah. Na si Mwiti tu peke yake, even Mwiti amepata kwa watu wengine kama yeye wenye wanachukulia tu fake fake news na hawafanyi good good investigation. Guys, kama umepata kitu kama hiyo, jaribu kutafuta chini, uliza kama watu wa Catholic. Ha? Watu wa Catholic wanaweza kuwa wamejua hivyo. Even in now watu Catholic Church imejitokeza na kusema this is sad news. Apostle yuko hai, yuko poa, yuko kwa afya mzuri. So watu waache kuspread those fake fake news. And guys, hii kitu nimeiona sana, sijui kama umeiona, mi nimeiona. Sometimes unaweza sikia mtu amesema RIP Ruto. Na unapata ina trend number one, unapata kwanza pale TikTok, 'cause unajua video za TikTok huwa zina nini, zina bro. Yani ukisha post hivi ina bro, yani unapata ile kitu watu wengi sana wameiona. So ukiona tu hivi watu wengi sana wanaendanga, unasikiza, alafu unakimbilia kurecord video yako ndio pia wewe utrend. So ukumbuki ile kitu yenye imeongelelewa pale inaweza kuwa ni fake news. Fanya uchunguzi kidogo. Kwanza enda pale kwa comment section, angalia ile comment section, watu pale wanasema nini, because most of the time watu wakispread this fake news unapatanga pale chini maybe kwa comment section kuna watu wenye maybe wako karibu na mtu kama sasa wenye walikuwa karibu na mtu kama Apostle, utapata watu wanasema this is fake news. Ukienda pale kwa hizo video zenye zilikuwa zina trend, utapata mtu mwenye amepost hiyo video anatukanwa, anaambiwa wewe acha ujinga wewe, hiyo ni uongo. Okay, tumeona watu wengine wamekufa na pia ikatrend na watu wakaanza like kutukanana, alafu inakuja kukua ni ukweli. But jaribu kufanya investigation, enda kama ni mahali kama Google, enda ugoogle uone watu wanasema nini. Kwa saa hizi kuna watu wamebelieve ukweli, lakini ukienda pale Google wanasema hapana, wanasema even the church, the Catholic Church have come out, kusema the news that is spreading about the apostle ni ya uongo, si ya ukweli. Alafu acheni niwaambie, siku hizi mtu akitaka tu yani kuumiza familia za watu wengine, ama maybe mtu anataka kukuumiza wewe. Okay, mimi najua niko na grudge na wewe na nataka nikuumize, so nakuja na Post ama na post familia yako ndio ufeel that pain, of which it's ni uongo, si ukweli. Achani niwaambie guys, mambo zingine yani tusikuwe tunacheza na kifo, cause nasemanga kama hujawahi, mtu wa karibu na we hajawahi kufa ukafeel how it feels, the pain. Alafu kifo si kitu ya kucheza nayo guys. Saa hizi sasa mnaua mtu mwenye ako hai shwari. Someone who is alive, mtu mwenye anapumua, mtu mwenye, you know guys, it's not good, it's not fair hata kidogo. Mtu mwenye anapumua. I don't like it hata kidogo. I don't like it. It's not advisable hata kidogo. Acheni watu waishi. Sijui mnataka watu wakufe kwa nini? Acheni tuache watu waishi na amani, wafurahie maisha. Si kila wakati kukimbia ati ndio unataka utrade. Utapata una trade na hata maybe video yenye utaweka utrade nayo hakuna hata kitu una earn. Ha? Hakuna kitu una earn. Alafu tena hata kama una earn, acheni niwaambie hakuna kitu poa kama kukula haki, kukula ile kitu ya haki. Utapata hizo pesa na si pesa za haki. Okay, as in, acheni niwaambie guys, okay, mi niko hapa, I'm here, natafuta pesa. And guys, acheni niwaambie mi nafanyanga video, yani I'm a content creator, huwa na create video. Na most of the time mi huwa naongelelea zile incident zenye zina happen. Niko na video moja yangu imeenda viral ya Alicia Kanini. And when I look at those comment, naona watu wengi sana pale wana people are very very negative, yani wani support. I don't siwezi sema ati watu wani support. By the way, hiyo video tume create mimi na marafiki zangu wengine, so watu yani hawakubaliani na sisi. Okay, hatukatai na siwaambie mkubaliane na sisi, but just know mimi niko hapa tupige mushene, but at the end of the day mimi I would be always positive. Yani mimi siwezi sema ati Alicia Kanini aendelee kufanya ile umara yenye anafanya ndio nifurahishe mtu, ama niwaambia acheni atafute maisha nini, acheni arecruit watu wengine. Alisema anataka watu wa kurecruit, niwaambie acheni tu arecruit watu wengine, na ni msupport, nimpigie debe. Guys, it can't happen like that. Mimi I will stand on my side. Kama kitu si kizuri, mi nasema si kizuri. Kama kitu ni kizuri, I will say kitu ni kizuri kulingana na mimi, but I will not support your decision cause wewe uko hapo unaniona. Hapana, mi nitasupport mi kivyangu, we kuja pale una wewe ucomment, sisemi ufuatane na mimi, comment kivyako useme okay, me I feel like usikuja ati wewe sijui unasema nini na unanitukana hapo. Mi hata ukinitukana I can't feel anything. Me as long as tu hujaniua, na even if you kill me, hata kama ni kuniua uchukue unikatakate, okay, I'll die. What next? Will I fear? Siwezi feel nimekufa. So nataka kumaanisha nini? Namaanisha wewe kuja pale, toa komenti yako kama unataka unasema watu waende wakarushe mikono huko ndio wapate pesa, eka komenti yako hapo, maybe itasaidia mtu mwingine, eh? As long as mimi kitu yenye naongea kuna watu wenye wana support na kuna watu wenye wako negative, okay, haina shida, but weka komenti yako hapo. Sisemi upelekane na nini yangu, ile maoni yangu, sisemi upelekane na wewe, pelekana na maoni yako. Acha maoni yako istand. So ndio nawaambia ile like okay, me I will gain from that video, I will gain, nitapata pesa. So pesa yenye nitapata, hiyo pesa napata pale ni ya haki. Kitu yenye nimeongea pale ni kitu yenye inaweza saidia mtu. Kitu yenye nimeongea pale ni kitu yenye, yani ni kitu yenye ina make sense. Ha? Ni kitu maybe kama nitaearn hizo pesa, hizi video nimetoa hapa ni video za haki. Even if God come today, asikize hizo video from beginning up to the end. Okay, Mungu atasema nini? Okay, Lucy, uliendelea kusema mtu aendelee kufanya dhambi ama maybe aache zile dhambi afanye mambo mazuri. You know, so guys, ndio nasema tusiende kusema ati kutafuta vitu za kutrade nazo, vitu zenye hazipo. Watu mnasema mtu amekufa na saa hizo yuko hai. It's not good, it's not fair. Hata ukiearn zile pesa, si pesa zenye zitakusaidia. So guys, mi sitaongea sana, but just know that Apostle Cardinal Njue, he is alive. Wa Catholic, msilie tena.
Musirie tena. So mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.